Basi tusimame wakati huo na kwenda kumleta mchungaji mwenyeji kwa ajili ya kutuletea baba askofu. Tunaomba wote tusimame wakati mchungaji mwenyeji anakuja. Makofi tafadhali. Tunamkaribisha mchungaji mwenyeji kwa ajili ya kutuletea baba askofu. Makofi, makofi, makofi.
Haleluya Kibaha. Sijasikia haleluya. Shangilie Yesu. Basi najua bila shaka wako watu mahali hapa wamekuja kukutana na mtumishi wa Mungu. Amen. Kama ilivyo ada, mtumishi wa Mungu tayari yuko hapa katika viwanja vya kanisa la Kanani Kibaha kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa waliofika hapa. Haleluya. Mko tayari nimlete mtumishi wa Bwana? Ukifika Kanani usitegemee kuona maji, mafuta ama chochote. Tegemea kusikia neno. Mko tayari kusikia? Nauliza, mko tayari kusikia? Utopewa chochote, utobeba chochote, utoombwa chochote. Amen. Lakini utaondoka na kitu. Uko tayari kupokea? Nichukue nafasi kumleta Baba Askofu Robert Raphael aje kuhudumia mkutano wa Kibaha. Karibu sana baba. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi.
Ninayo furaha kubwa kufika hapa Kibaha rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa kanisa letu. Leo tunaanza Kibaha, kanisa la Kanani Bible Church, na tutakuwa mazingira haya haya kwa neema ya Bwana. Nichukue nafasi hii kumtambulisha kwenu mchungaji wa Kanani Bible Church. Kama unavyomuona, huyu ndio yuko hapa Kibaha. Pale nitakapokuombea kama ni mgonjwa, ukitoka hapa na uzima wako, huyu ataendelea kukufundisha, kutunza muujiza wako, ili ukipona upone permanently kabisa. Kwa hiyo kama uko hapa ni mgeni mara yako ya kwanza, basi kanisa la Kanani limeingia huku kwetu na leo ndio linazinduliwa rasmi. Mtoto unapomzaa anaanza mdogo, mwisho anakuwa mtu mzima, anakuwa waziri, anakuwa rais. Kanisa linapoanza linaanza hivi, lakini baadaye ukija kuja miaka kadhaa mambo yamebadilika. Na tarajia mambo makubwa leo. Keti mchungaji hapa. Na niko hapa kwa shughuli moja tu, kukuombea. Sijui kama kuna wagonjwa hapa. Wamo wagonjwa humu? Una wagonjwa humu? Maana nimekuja hapa kukuombea uone nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Bila maji wala mafuta. Upokee kilicho chema kutoka kwake. Bahati mbaya hatukuwa na mtandao wa internet hapa tulipo, kwa hiyo huwezi kuona live. Kwako wewe unatazama kipindi hiki baadaye, hatukuwa live kwa sababu ambazo zinatokana na mtandao. Hatukuwa live kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kwa sababu ya mtandao. Kwa misingi hiyo utaona hili somo kwenye YouTube litarushwa baadaye, na utakuwa unasikia hiki azifu upo kwenye mkutano. Kwa hiyo naongea na wewe ulioko kwa YouTube, naongea na wewe ulioko hapa. Naongea na wewe unanitazama kwenye skrini yako. Naongea na wewe unanisikia kwenye radio. Hii ni Kibaha Kanani Bible Church, na anayesema naje ni Bishop Robert. Piga makofi mbele za Bwana. Sasa tumuombe Yesu. Bwana Yesu, asante kwa Neema hii uliotupa ili tusikie kutoka kwako. Bariki yeye anayesikia akiwa mbali au karibu. Mkono wako uliodali umesema usiogope, ujapo mwanzo wako kuwa mdogo, mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Baraka za Bwana zimeanza hapa Kibaha, zikaenee, watu waijue kweli na kweli iwaweke huru. Asante kwa maana adui ameshindwa, manabii wa uongo wameshindwa, katika jina la Yesu, amen. Somo letu lina kichwa ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Tunasoma Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo 7. Tupo hapa leo na kesho tutakuwa hapa katika uzinduzi wa kanisa hili. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 7, tutasoma moja kwa moja mpaka mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa. Tuseme wote, ombeni nanyi mtapewa. Ndiyo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amen. Haleluya. Sasa Biblia inazungumza juu ya kuomba na kupokea. Katika kuomba unaweza ukaomba usipokee, lakini unaweza ukaomba ukapokea. Hapa Yesu anasema kila ombaye anafanya nini? Upokea. Lakini maombi yanayozungumzwa hapa ni tofauti sana na tunaweza kujifunza katika hali ya kawaida duniani humu. Kuna maombi ya aina mbalimbali. Kuna mtu ambaye ni kilema, yuko barabarani Dar es Salaam, Dodoma, yuko barabarani mitaa mingine ya nchi mbalimbali na kopo lake na chombo chake, anaomba apewe pesa kwa matumizi. Yule mtu hana uhakika kama atapewa ama apewi, ni kweli? Wala jua anapewa shilingi ngapi. Anaweza akaenda nyumbani kopo liko vile vile kulingana yuko wapi. Anaweza akashinda pale akapata kiduchu, ingawa ameshinda na kopo lake Kariakoo, anafanya namna hii bakuli lake, naomba, naomba mnisaidie, naomba, naomba mnisaidie. Anaweza asitoke na pesa, akagonga kioo chako cha gari barabarani, unaweza kumtazama wala usimpe. Ni kweli ana shida kweli, anatembelea magoti, anatembelea makalio, anatembelea mikono. Mwingine hana mikono kabisa, hana macho, mwingine ameliwa mpaka pua haipo, lakini anagonga kioo cha gari wala umpi. Amen. Kinachosababisha usimpe unakijua? Kwa nini hatuwapi wale? Ziko sababu mbili, nataka uzielewe vizuri. Amen. Sababu ya kwanza, yule mtu anategemeana anaomba kwa nani, yuko wapi. Nchi zingine kama India, Hong Kong na sehemu zingine, Omba omba wana pesa nyingi sana, ni matajiri. Mmoja alikuwa anazungumzwa hapa, anaamka asubuhi, anavaa suti, anaendesha gari, analipaki mahali fulani, alafu anaenda kwenye kijiwe cha kuomba, anajifanya kilema, anavaa nguo chafu, kila kitu, yuko pale anaomba. Na amekuwa akifanya hivyo miaka mingi, mpaka amejenga gorofa, amefanikiwa kwenye mambo mbalimbali. Lakini wanaomuona majirani anaondoka vizuri tu. Amen. Anaondoka akiwa mzima kabisa. Lakini akifika kule anajibadilisha, anageuza macho. Kuna namna ya kuyafanya macho ukaweka vitu fulani ukaonekana kilema. Unaweza kuigeuza mikono, miguu, vyovyote vile ukaonekana kilema, ukapewa. Kule India wanafundishwa katika miungu yao ya sanamu zao kwamba Mungu akikubariki utoe sadaka kwa vilema. Ni sera ya kubarikiwa na kuendelea kubarikiwa kwa miungu yao. Ile ni miungu tu, ni plastiki, ni mambo kama mtu anaenda kwa mizimu tu. Kwa hiyo masharti wanayopewa sawa sawa na mtu anaenda Freemason. Freemason wale wanaotoa ndagu na kutoa wake zao, watoto wao kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata utajiri na kadhalika. Sharti lao la kwanza, uwe mkarimu. Uhakikishe unawapa watu vitu, unaweza kuwawekea vilema wote ukawaita ukawalisha, unaweza ukawapa, usimpite mtu mwenye tatizo. Ni masharti wanayopewa, wawe wema machoni pa watu, ingawa rohoni ni wabaya sana. Amen. Ni namna shetani ya kuficha. Mwanadamu anaweza kumficha ukiwa mwema akujui, na mtu anayetaka kukuua anapaswa kuwa mwema. Ni hekima kawaida ya kibinadamu tu. Ukitaka kumuua mtu huwezi kumuua kwa kumkasirikia. Rafiki yako unampenda sana. Amen. Karibu unataka kumuua unamchekea, unaonekana mkarimu sana kuliko kawaida. Yeye anapumbazika na ule ukarimu, wewe ndio unapata nafasi ya kufanya nini? Ya kumuua. Kwa hiyo hii ni hekima ya kibinadamu ambayo ibilisi anayo, anaweza kuitumia mahali popote pale. Sasa sehemu kama za India, Hong Kong na sehemu zingine wanafundishwa, ni sera. Unaweza kuona watu wa Freemason hata Tanzania hapa, ukusanya watu wakawalisha, wakawapa sadaka, wakasema leo ni siku ya sadaka, tunaenda beach, wanapeleka mbuzi, wanachinja, alafu wanawakarimu watu. Inaonekana kama ni ukarimu, lakini sio, mpaka una jicho la pili ama ni jicho la tatu la rohoni kujua vitu hivi kwamba vitokani na Mungu. Katika hali ya kawaida unasema huyu ni mwema, unaweza kumuona yule ni mtu wa Mungu na mtu wa Mungu kamuita mtu wa shetani. Amen. Kwa sababu yule anakarimu watu, anawapa watu vitu, kanaonekana mwema. Serikali inamuona mwema, jamii inamuona, lakini mbaya nyuma ya pazia ameua familia, ameua watoto, anatoa kafara wa Tanzania wenzake, watu wa wenzake, lakini huku vile vinafanyika kwa siri, lakini ukarimu unafanyika hadharani. Kwa hiyo watu wanasema huyu ni mwema, wanashinda kwake, wanaishi hapo, lakini anawatoa kafara. Ninaongea na watu hapa. Kwa hiyo wale wanaoenda Freemason wanaelewa vizuri kwamba sharti lao moja, uwe mkarimu. Kwa hiyo sio kila mtu anaona mkarimu duniani ni mwema. Unapumbazika tu kwa sababu ya kutoka kujua vizuri. Unasema fulani bwana ni mwema, ukienda anakupa, tukienda anakupa. Kuna kitu baadaye anakutia kwenye target, atakuchukua tu. Atakuchukua tu. Sasa nimetoa mfano huo wa sehemu kama za India. Ukija Tanzania huku, kwa sababu ya umaskini wetu, bajeti yetu, wakati mwingine ni vigumu sana mtu wa kawaida ambaye hajapewa masharti hayo ya Freemason kutoa hela. Yeye ilionayo haimtoshi, hawezi kukusaidia wewe. Kwa hata ukiomba unagonga kioo cha gari, hicho unachokigonga kioo cha gari hana mafuta humo ndani, taa inawaka. Amen. Alafu unagonga afanye nini? Akupe hela, unaweza kugonga hapo mpaka asubuhi. Lakini ana budget nyingine, hela ya kwana. Na ndio maana utaona Watanzania omba omba tunawapa 200, 500, 1000 hizo. Kule wanapewa hela nyingi kulingana, ndio maana nikasema uko wapi na nchi gani. Amen. Kwa sababu ya kuwanyima hawa kubwa ni hali ya kiuchumi na kadhalika. Lakini ziko sababu zingine kwa mtu ambaye hapo unazungumza mtu wa kawaida ambaye hajaokoka.
Mtu aliyeokoka ni lazima ujihadhari sana kwenye kutoa hela. Unaweza ukarogwa, ukaumizwa, ukapata madhara makubwa sana. Wengi unaona barabarani pale wako wachawi, wako watu wa kila aina, na wako watu ambao wanaweza ukawapa, ukaonekana mwema kwao, wakakujia usiku wakasema, aha, nilikuona kule ulikuwa mwema sana, ulinisaidia. Sasa naomba unisaidie tena. Amen. Nikusaidieje? Nipe mtoto wako. Ukapata tabu sana katika hii toa toa hii na barabarani. Kwa mtu aliyeokoka, chukua tahadhari. Kile unachokifanya kwa wanadamu sio kitu chema sana mbele za Bwana, ni cha kawaida tu, ni cha kibinadamu. Mungu anapozungumza vilema, azungumzie hao wa barabarani, azungumzie hao walioko Kariakoo, Dodoma, walioko nchi zingine huko India na Marekani na sehemu zingine. Wale ukiwapa zile hela, wanaweza kuchukua hela yako akaenda kukuroga. Bahati yako na nyota yako ikapitia pale, wakaichukua. Ukawapa hizo hela, wakaenda kunywa pombe. Ukawapa hizo hela, wakanunua bangi. Kwa unakuwa unashiriki moja kwa moja, unadhani unamsaidia, umsaidii chochote. Wala kwa Mungu upate thawabu ya aina yoyote. Unakuwa umefanya tu ile akikwambia asante, ndio baraka zako hizo. Asante, ndio hiyo hiyo umemaliza. Mungu anapozungumza vilema, viwete, vipofu, wajane na yatima, anazungumza watu ambao hawajaokoka. Wale wanaitwa vipofu. Uangalia kitabu cha Ufunuo. Ufunuo, Biblia inasema Ufunuo sura ile ya 7, Ufunuo sura ile ya 3, labda mstari ule wa mstari wa 17. Tumepata 3:17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja kitu. Nao hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri leo ununue kwangu dhahabu iliyo safi, iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako ya kujipaka macho yako upate kuona. Amen. Hapa tayari Mungu anazungumzia wasiookoka wako uchi, ingawa sisi tunaona wamevaa nguo, lakini wako uchi, vipofu, hawaoni, na ni maskini. Sisi tunaona mtu ni tajiri, amejenga jumba, huyu bwana ni tajiri, ana gari la milioni kadhaa, huyu bwana ni tajiri. Mbele za Mungu kama hujaokoka, wewe ni maskini, wewe ni uchi, wewe ni kipofu. Sasa Mungu anasema tuwape chakula hawa. Chakula kinachozungumza sio mihogo na wali, neno la Mungu. Hiki unachosikia hapa ndio chakula cha mtu ambaye ameokoka. Biblia inasema neno langu ni chakula. Yesu alipokuja duniani akasema mimi ndimi chakula cha uzima, mtu anile asife. Amen. Chakula ni neno la Mungu. Ukisoma katika Yohana hapo 7, Yohana hapo 6 utaiona. Sema muda wetu umekimbia sana, hebu tusogee mbele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Kwa hiyo chakula kinachozungumzwa ni neno la Mungu, sio wali na maharage. Kwa hiyo ili Mungu uwe na thawabu mbele za Mungu, ili Mungu akujaze, maana wote wa Freemason hawa wanaambiwa ukifanya hivyo Mungu anakujaza. Wanadanganywa tu. Ibilisi kazi yake ni kutudanganya. Alivyomdanganya Hawa, anaweza kutudanganya hata sisi kwamba ukinywa pombe unapata afya, ukifanya uzinzi akili yako inakaa sawa. Lakini uongo tu ambao tunaukubali vile easy. Kirahisi sana tunakubali uongo wa shetani. Na ndio maana tunatenda dhambi kwa sababu shetani ana nguvu ya kutushawishi tukakubaliana naye. Sasa anawadanganya kule Freemason, shetani, hakuna mtu anayemuita shetani, kule anaitwa Mungu. Anasema wanangu, mkifanya kazi nzuri ya kuua hawa watu hawa, siku ya mwisho mtamiliki, mtatawala. Nao wanakubali hawa wachawi, wanamtumikia. Hao wanadanganywa kwamba ukifanya hivi ndio unapewa thawabu, lakini uongo mtupu. Sasa sisi wa rohoni tuna jicho la tatu, ndio tunajua Mungu anataka nini. Biblia inasema msio wajinga, bali mjue mapenzi ya Mungu ni nini. Kuna watu hawajui mapenzi ya Mungu kabisa. Wanafikiri wakitoa sadaka barabarani ndio wamempendeza Mungu.
Wakijenga vituo vya watoto yatima ndio wamempendeza, na wanadanganyika hivyo kwa sababu wazungu ndio wameweka sera hizo. Wazungu hawana Mungu. Wazungu ni makafiri, wazungu ni hawamtaki Mungu, hawataki kusikia habari za Mungu kabisa. Kule kwao wanasema hakuna Mungu, hata ukisema Mungu amenisaidia wanakucheka. Dada mmoja hapa ni Norway, alienda shuleni, anamwambia na jamani, namshukuru Mungu nimefaulu mtihani. Wakacheka darasa zima. Yeye ni mweusi peke yake. Wanamwambia wewe mjinga, wewe Mungu gani? Mungu anakusaidia? Dada hapa juzi Ujerumani nimemwombea hapa, amepona. Baada ya kupona amerudi kule ofisini kwake, ni nesi na manesi wenzake, anasema jamani, namshukuru Mungu, ule vitu vilikuwa vikichoma kwenye mguu vimeondoka, mguu wangu umepona. Yesu asante. Wakacheka. Mungu anakusaidia? Mungu hayupo. Acha ujinga wewe. Wale walioko Ulaya mnanisikia na mnanielewa vizuri. Wazungu hawana Mungu. Sasa hizi sera ya kusema unajenga vituo vya watoto yatima vinatokana na hao Ulaya, ndio wanafanya hivyo. Sasa wale wa kiroho wanafikiri ni Mungu huyo. Mungu hayumo humo. Unaweza usielewe lakini utaelewa baadaye. Narudia tena kwa uhakika Mungu hayumo humo. Mungu anataka tuwatafute wasiookoka. Amen. Ili tuwaone kama sisi ambavyo tunaona. Tunaacha shughuli zetu, tunachoma mafuta, tunaacha kila kitu, tuko kwenye mkutano kumtafuta mtu mmoja kwa sababu tumeona. Kama hujaona huna muda huo. Una muda kwenda baa, una muda kwenda kwenye mambo ya mchepuko, lakini huna muda wa kuwaambia jirani zako habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukishaona ndio unaona sasa Mungu anataka nini. Lazima ukae chini ujifunze mapenzi ya Mungu ni nini. Usiishie tu Bwana Yesu asifiwe. Usiishie tu mambo ya unabii, unabii sio na kutabiria, na usiishie huku kule. Wale wanaofanya unabii na mambo haya ya kuota ndoto hawana neno kama hili. Hawafunui, wanafunua Biblia wanaigeuza. Muda mrefu anatumia kwenye manyimbo, kwenye utabiri, kwenye ubashiri. Ukikaa pale unapoteza muda wako. Kwa hiyo lazima ujue mapenzi ya Mungu ni nini. Mshike mkono jirani yako mwambie kuna kitu naokota hapa. Haleluya. Sikiliza. Sasa ikiwa umeokoka, pesa yako weka mafuta kwa gari, watu wanaohubiri injili ya kweli. Lisha wale. Wasaidie waende kuhubiri injili. Mungu anatiki kule mbinguni. Ukifa utaikuta thawabu yako. Lakini ukitumia in terms of million kujenga jengo kwa huduma yatima, you waste, yani una waste, unapoteza. Kama umeokoka. Aliye mataifa ajui hicho kwake ni sawa. Yeye ni kipofu. Nazungumza na wewe uliyeokoka. Ujue mapenzi ya Mungu ni nini, sio hayo. Waachie hao wanaofanya hivyo. Mungu alishawaandalia hao maskini, ana namna kuwasaidia kwa kupitia mashirika hayo ya duniani huko na kadhalika. Amen. Ameshaandaa mashirika World Food Program wanafanya hizo kazi. Sio watu gani wanafanya hizo kazi. Wako kutoka Freemason na wanafundishwa kule kuwalisha yatima na wajane, watafanya hivyo. Mwisho siku za sikukuu watatoa mbuzi kuwalisha watu. Hivyo wanafanya hivyo. Wewe tafuta maskini asiyeokoka. Tumia hela yako hapo kuhakikisha anaokoka. Kumuokoa mtu mmoja ni gharama sana, lazima utatumia gharama zote kumtafuta mpaka kumpata ni shida. Biblia inasema unaweza kuacha 99 kondoo kwa ajili ya kumtafuta mtu. Hebu angalia gharama hapo, angalia hiyo ratio hiyo. Mtu mmoja unaacha wangapi? Ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kumpata mtu mmoja akaokoka sio mchezo. Na ndio maana mtu mmoja akiokoka kanisa lazima tushangilie. Lazima tumtunze huyo. Lazima tumuombee huyo. Lazima tukae tumwambie mtu ameona Mungu umemleta, ameona kama tunavyoona. Na akiokoka ataacha dini, ataacha mambo ya kukimbizana na maji na mafuta, jicho lake litaona. Utaona huu ni uongo, maji na mafuta tangu lini? Watu wafundishi neno. Ukikaa kwenye makanisa ya kama unaona, utaona unachoka tu. Hakuna injili, ni maji, mafuta, maji, mafuta, kanyaga mafuta. Wako kibiashara, wanauza tu vitu, wanauza tu vitu. Ndio maana wana vifaa, injili yao ni ya vifaa. Mmoja hapa anasema sisi tuna vifaa. Yesu alituachia jina la, kwa jina langu mtatoa pepo. Basi hakuna maji wala mafuta wala matunda wala ndizi wala makorokoro.
Wala vifaa. Amen. Kwa jina la Yesu simama uende. Kwa jina la Yesu wewe ambaye ni bubu ongea sasa. Kwa jina la Yesu wewe ambaye una miguu inawaka moto kimya. Kwa jina la Yesu pepo hama. Yule pepo anatoka. Hatuhitaji makorokoro mengine yote. Tukigundua mtu anauza mafuta na maji, hao ndio wametajwa ni manabii wa, tujiadhari nao, tusiwasogelee, tusiende kwenye ibada zao, tusiende kwenye injili zao. Ukishaona maji na mafuta, mguu ufike kwenye kichogo ukimbie. Amen. Usisogee pale, ukienda unajinajisi. Zile ni roho zinaweza kukuvagaa tukajikuta umeingia kwenye maroho mengine. Wengi wanaopaka mafuta na maji hawalali usiku, mandoto na kuwa mandoto. Shughuli zao zinakufa, lakini kwa sababu ni majinga tu, kazi ya shetani akiingia ni kuwaloga kwanza watu. Ndio maana Paulo mtume akasema, nyinyi Wagalatia nani aliye? Watu hao wanawaloga kwanza. Ndio unakuta mtu mzima na akili yake naye anakunywa maji. Huyu naye msomi amekanyaga mafuta naye anafia huko. Kwa sababu amerogwa. Mshike jirani yako mseme, wewe ni nani aliyekuroga? Sasa leo huo urogo, huo uchawi ushindwe katika jina la Yesu. Kwa misingi hiyo sisi tukishaokoka hatunaona sasa tutatumia gharama kuhakikisha tunafanya kazi ya Bwana. Mtu anayefanya kazi ya Mungu kama huyu, mimi namheshimu sana huyu. Sana. Ndio jicho la Mungu hapa. Amen. Ukijua ukiwa rohoni utajua heshima ya mtu, thamani yake. Kama uko rohoni unaweza usielewe thamani, ukaona bwana mdogo tu. Lakini Mungu anamthamini. Kwa sababu akija hapa aleti maneno yake, anakuletea maneno ya Mungu. Na kazi yako wewe sio kuangalia umbile la mtu, ni kuangalia anachokisema. Kwa nini watu wa mataifa tuzidi kule ofisini wana nidhamu na heshima? Ananyenyekea kabisa, wanapiga saluti. Bwana mdogo tu, lakini ana cheo kuliko yeye, yeye ana mamvi, anapiga saluti. Unaweza kuwa mnene kama mzee wangu wa kanisa hapa, lakini huna cheo, unakimbia tu. Ni kweli? Na yule bwana mdogo tu anasimama tu, lakini wewe utakimbia kwa sababu ni cheo. Unaitima mamlaka. Lakini mambo ya rohoni kunakuwa na mashetani wa ajabu sana. Mashetani wa ajabu sana. Na ni muhimu sana kuhakikisha ukisha ukoka sasa, hayo ndio ujue mapenzi ya Mungu ni nini. Nipige hatua tunapomalizia, naona giza linanifukuza hapo. Nisikilize. Sababu ya pili, hiyo nilikuwa nazungumza sababu moja. Sababu gani nimeisema hiyo ambayo imepita? Yaani nilikuwa napoteza muda. Yes, deride. Nilikuwa nazungumza nini hapo?
Angalia sababu ambayo inafanya mtu anayeombaomba asipokee, kwamba yuko maeneo gani, mahali gani, ni nchi gani, saa nyingine uchumi unachangia. Kwa hiyo yule mtu anaweza asipokee kutokana na mahali husika alipo.
Makofi kwa ajili ya huyo. Sababu ya mwisho ambayo naizungumzia leo, ziko nyingi, lakini sababu ya mwisho ambayo nataka kuzungumza leo, yule mtu anaweza akaomba sipewe kwa sababu hatumjui, hatumfahamu. Amen. Sababu hiyo tumjui. Lakini ukiwa kwenye gari ukaona mtu unamjua na anaomba ana shida, unafanya nini? Unamsaidia, unasimama hata hajakuomba. Kule kumjua tu unasimama, unamsaidia. Yako maombi ya barabarani, lakini yako maombi ya majirani, yako maombi ya aina nyingi sana. Yako maombi ya kwenda ofisini, yako maombi ya benki, yako maombi ya wapi. Maombi ni neno mtambuka, neno pana. Kwa hiyo mtu akiwa hana kitu hapa, anaweza kumwendea jirani yake akamsaidia. Kama mtu ana fedha, ziko taasisi za mikopo, unaweza ukaomba pale ukapewa. Ukaenda benki ukaomba ukapewa. Ukaenda kwenye kikundi ukaomba ukafanya nini? Ukapewa. Lakini kama unaomba tu barabarani ufahamiki, asilimia ya kupokea ni ndogo sana kwa Afrika. Ni ndogo sana. Wanakupita tu sana sana, wanaweza hata kukugonga kama ni usiku, unawapotezea muda. Lakini kama anakujua, una asilimia kadhaa za kupokea. Kama mtu anakujua, watu ni wengi Kibaha. Wote unaona tu barabarani na kila mtu anasafiri, lakini unapita na gari yako kwa sababu gani? Huwajui. Amen. Wako barabarani, huwajui, wana shida ya kwenda Kariakoo, Wana shida ya kwenda Morogoro, lakini huwajui. Akitokeza mtu pale unamjua, anaweza mawili, ama amekusimamisha umemjua, akikusimamisha ndio kabisa ukisema ni nani huyu? Ah, huyu si fulani. Hata kama umeenda mbele unafanya nini? Unarudi. Lakini kuna kule kuangalia kwenye stendi ukamwona, nimeona kama kaka fulani pale, hebu sogea nyuma kidogo tumtazame. Hata kama ni usiku, taa zikikupiga ukajulikana na driver, anasimama. Wewe bwana unatoka sehemu gani? Nakumbuka siku moja miaka ya nyuma sana, nilikuwa nimeharibikiwa pikipiki. Wakati huo naendesha pikipiki. Nimeharibikiwa pikipiki usiku, giza, niko polini, kuna mtu ananisukuma. Lakini magari yananipita tu. Nikawa nimejuana na mtu, nilikuwa najuana na mtu mmoja anafanya kazi halmashauri ya wilaya. Ana cruiser lake, aliponiona tu akapiga taa, akapiga tena, ameshapita mpaka kule, akarudi tena. Mchungaji vipi? Bwana amepata shida. Hebu akashuka akanisaidia pikipiki, akaiweka nyuma, nikapata lifti kwa sababu ya kujulikana. Kama nisingejulikana angenipita. Amen. Angefanya nini? Angepita akaenda zake. Hivyo hivyo niliwahi kukutana na mkuu wa wilaya. Kwa sababu tulikuwa tunafahamiana, akanikuta mahali alishanipita, lakini baadaye akarudi, mchungaji, hebu ingia bwana, unaenda hivi unaenda hivi, ingia. Amenipakia, hagalabu kumpakia mtu, lakini kwa sababu anakujua unaingia. Amen. Mkuu wa wilaya anapita na gari yake tu, ana time na wewe, lakini mkifahamiana anasimama anakuchukua. Kwa hiyo tunaposema kuomba ili upokee, viko vigezo. Amen. Ni lazima ujulikane na Mungu kwanza. Lazima uhakikishe ukitaka maombi yako yajibiwe. Ili neno unaliona liko rahisi, ombeni mtapewa, lakini na vigezo na masharti uzingatiwe. Amen. Ili uombe upewe mbele za Mungu, hakuna jambo gumu ambalo Mungu alimshindi. Ile sababu ya kwanza ya umaskini na vitu vingine, Mungu ni tajiri, sio maskini. Kila kitu cha kwake. Ardhi ametupa yeye, magari anatupa yeye, pumzi anatupa yeye, jua anatupa. Vitu vyote ni vya kwake. Sisi hatuna kitu, tulikuja uchi na tunarudi. Kila kitu ni cha Mungu, lakini Mungu ni mtoaji nambari 1 duniani. Hana choyo, anatupa tunaendelea kulewa, anatupa tunaendelea kumtukana, anatupa tunaendelea kumkasirisha, lakini anatupa kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa Mungu haipo. Mungu ni tajiri. Sasa sababu ya pili ndio inayotukwamisha. Tunafeli hapa kwa sababu hatujulikani na Mungu. Lazima Mungu atujue, atufahamu. Amen. Kumjua Mungu sio tu kuvaa msalaba. Kumjua Mungu sio kwenda kanisani. Kumjua Mungu sio kuwa na dini. Kumjua Mungu ni kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Kuamua kabisa maisha yako yabadilike, yale maisha ya ugoro, ya pombe, ya uchawi, ya uzinzi, ya kuvuta bangi yabadilike. Amen. Ukiokoka unabadilika. Unaacha dhambi kabisa. Amen. Unaacha dhambi kabisa. Ukiokoka unabadilika. Kila kitu unakiacha. Unakaa kama Mungu alivyo kuumba. Haleluya. Haleluya. Unakaa kama Mungu alivyo kuumba. Kwa hiyo kisha tubu dhambi, Biblia inasema katika Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukishakuwa mtoto wa Mungu sasa, Mungu anakufahamu kama vile ambavyo mama anawajibika kwa mtoto wake. Unamwona mama jirani yako hapo amebeba mtoto wake. Hata mkiwa makundi pale sokoni, kila mtu na mtoto wake. Kila mtu na familia yake. Hakuna mtu anahangaika kubeba mtoto mwingine. Amen. Kila mtu na mtoto wake. Na Mungu naye ukishafanyika mtoto wa Mungu, basi atakulinda kwa kuwa ni mtoto wake. Atakuponya kwa kuwa ni mtoto wake. Atakubariki kwa kuwa ni mtoto wako. Atakuepusha na vitu vinavyozunguka usiku na uchawi wa usiku, kwa kuwa wewe damu ya kutiwa iko juu yako. Nyumba yako itakuwa salama, familia yako itakuwa salama, biashara zako zitakuwa.
Kwa sababu mafuta, amini, damu ya Yesu iko juu yako. Kama unafanya dhambi, hakuna ulinzi kwa Mungu. Kwa hiyo unalazimika kutafuta ilizi. Unalazimika kutafuta kumwendea mganga. Wengi nyumba zao wameweka vitu mlangoni, wameweka vitu wapi? Kwa sababu Mungu hawamjui, hawajulikani na Mungu, kwa hiyo wanajulikana kwa shetani. Mshike jirani yako muulize, unajulikana wapi? Sasa hapa ndiko tunakofeli hapa. Ukitubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, magonjwa yako yanaondoka. Kesi zako ambazo ni ngumu zinatoweka. Mungu anafuta. Hata kama una madeni, unakimbia mji, hutakimbia tena. Kidogo kidogo Mungu atakuwezesha kulipa madeni ya watu. Ikiwa unadai mtu hajakulipa, ukiokoka Mungu atamsurutisha yule mpaka kulipe deni lako. Ikiwa unamtumikia Mungu, kuna faida kubwa za kumtumikia Mungu. Mungu ibariki chakula chako na maji yako. Hata kama chakula chako ni kidogo, utashiba. Kuna mtu anapika sufuria anakula lakini hashibi. Amen. Nilikuwa na kesi moja hapa na ushuhuda, nafikiri si ushuhuda hapa. Anasema, baba, tulikuwa tunapika kilo 2 lakini wote tunaondoka bila kushiba mezani. Kigunia kikinunua kinaisha muda mfupi cha mchele. Kumbe walikuwa wanakula na majirani zao wachawi. Kila siku anakula nao majirani, chakula kinaisha. Yeye anahangaika analeta ndani chakula kimeisha. Anasema lakini tangu niokoke, tunapika chakula kidogo, tunakula mpaka asubuhi. Na kinabaki. Kigunia kinakaa mpaka anamuuliza mwanamke, mchele haujaisha? Anasema bado. Kwa kweli Mungu anabadilisha. Ukiwa na Yesu hata kama ni kidogo, Mungu anakibariki. Unaweza kunywa andazi moja tu na kikombe lakini ukashiba. Na mwingine anabugia viazi na mihogo yote. Lakini anaondoka kwenye sufuria dakika 2 anasikia njaa. Anarudi tena jikoni anakula. Anashindilia vizuri sana dakika 2, kwa kukuta anaweza kula mara 4. Chakula chote ndani na kikombe chote. Watoto hawashibi. Kila saa mama chakula. Sio watoto wale, ni majini. Wanakomba chakula chote mpaka kinaisha chote ndani. Sasa ukimtumikia Mungu, miongoni mwa fahari na faida ni kubarikiwa chakula chako. Amen. Kwa hiyo ukitubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Mungu anabariki chakula chako, anaondoa magonjwa katikati yako. Lakini faida ya mwisho, unapoomba Mungu anakusikia. Ombeni nanyi mtapewa, ni watu wenye sifa hizi na vigezo hivi. Ukiomba tu kwa jina la Yesu, pepo, wewe bundi, paka anakimbia. Kwa sababu mafuta ya Mungu ama damu ya Yesu ya kutiwa iko juu yako. Yamekuelea haya? Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Sara, njoo imba hapa wimbo. Nataka nikujue Mungu, nikufahamu.
Siku zote ni kuabudu Bwana. Napenda nikujue,
Haleluya. Sikiliza sasa, ni saa ya kwenda kukuombea. Usikose hapa kesho. Baada ya maombezi ya leo, endelea tena na dozi ya kesho. Utakwenda nyumbani kwako leo, utalala, utasinzia, utashangaa. Mapepo utayaacha hapa na utakwenda ukiwa huru kabisa. Weka mkono juu ya kichwa chako, ninaomba. Unanitazama kwa YouTube sasa hivi, kwa TV yako, kwa radio, weka mkono juu ya kichwa chako, ninaomba. Yale yaliyo nayo Yesu anayaondosha sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mateso ndani ya mama huyu, mateso ndani ya baba huyu, maumivu katika moyo, maumivu katika shingo, katika sehemu za siri, mateso ya miguu ya kuwaka moto, mandoto machafu. Bwana Yesu, waponye watu hawa, watoe katika maradhi haya kwa jina la Yesu, bila maji wala mafuta. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, pokea maradhi yaliyo kwako yahame. Toka majini, toka kazi za giza, toka shetani, toka maradhi, toka magonjwa.
Jini mahaba, jini mahaba, mwache mwanaume huyu, mwache mwanamke huyu. Toka mapepo, toka majini. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka katika jina la Yesu. Tayari. Hebu fanya ambalo huwezi kufanya. Mshike jirani yako mara moja, mpe zoezi, mwambie inama inuka, inama inuka, inama inuka, inama inuka. Mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi. Aha. Yes, mpe nafasi, mpe nafasi. Mtoe nje kabisa ya mstari. Njoo nyanyuka hapa, mpe nafasi, tembea hapa, tembea hapa, sogelea hapa. Toa viti hivyo. Tembea, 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 fanya zoezi, fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya, fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya.
Oh, Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Oh, Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Tembea, tembea kwa jina la Yesu.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Tia zoezi, tia zoezi, fanya mazoezi.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Fanya mazoezi, mpe nafasi, mpe nafasi. Elia.
Ndiwe Mungu, shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Baba shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto.
Baba shusha moto.
Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi.
Shusha moto.
Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi.
Shusha moto.
Shusha moto.
Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Ndiwe Mungu.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Ndiwe Mungu.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi. Yesu huyu anakutembelea.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Yesu huyu anakutembelea.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Yesu huyu anakutembelea. Endelea kufanya zoezi.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Endelea kufanya zoezi.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi.
Oh, Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Baba shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto.
Baba shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto.
Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Ndiwe Baba.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto.
Baba shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto, shusha moto.
Endelea kufanya zoezi.
Shusha moto.
Jikague.
Yesu shusha moto.
Jikague. Jikague.
Shusha moto.
Shusha moto, shusha moto.
Shusha moto.
Baba shusha moto.
Shusha moto.
Yesu shusha moto.
Shusha moto.
Shusha moto, shusha moto.
Shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu, shusha moto.
Elia, ndiwe Mungu shusha moto. Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Mama, jina lako nani? Acha kushikia.
Kwa majina naitwa Rosie Gracewell kutoka Kilosa, mkoa wa Morogoro.
Kutoka wapi Rose? Ah, Kilosa Morogoro. Umetambuaje kama tuko hapa?
Nilikuwa naangalia kwenye YouTube siku moja nikapiga simu, mtumishi mmoja akasema kwamba tutakuwepo Kibaha maili 1 kama unataka uende.
Ukaelekezwa kwamba tuko hapa. Ah. Hallelujah.
Mimi huwa ninatamani ninapokuwa ninaangalia kwenye YouTube hasa habari ya mapambo.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Mimi kanisani kwangu ni mzee wa kanisa, huwa ninakemea hii kitu, lakini huwa haina nguvu kwa sababu mimi ni mzee wa kanisa tu, sina kanisa.
Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilipoona kwamba kuna mtumishi wa Mungu anayekemea, nimetamani kwamba hili kanisa lifike Kilosa, mimi nitalipokea.
Mm. Piga makofi, piga makofi. Haya.
Amen. Amen. Asante. Kilosa tunaingia kupitia kwa huyu mama.
Amina. Yaani kuanzia mwezi wa 6 mwezi wowote ratiba ikiruhusu, karibuni Kilosa.
Kwa hiyo Aya, uje sema na mwezi wa 12 utatoka kule na mipango ya mchungaji.
Pia
Amen. Na sikiliza, anatazama kwa YouTube, wako makumi namna hii wengi wanaotazama na kufunguka. Na huyu ameamua kuifuata kweli toka kule amekuja hapa. Ulikuja na matatizo gani dada?
Matatizo nilionayo ni kwamba shetani amefunga vyanzo vya uchumi wangu. Nina mashine ya kusaga pale haitoi vizuri, na kisima cha maji haki wateja hawapatikani kwa uaminifu. Nina binti amesoma mpaka chuo kikuu, hamna ajira. Nimejaribu kumpa pesa afanye biashara, havieleweki, yupo tu. Kwa hiyo ninaomba mtumishi wa Mungu niombee hicho kinachoweka giza kwenye baraka zangu kiondoke, ili hela nimtumikie Mungu.
Mengine mbali na hayo ni hayo tu.
Hata mme wangu pia mara nyingi anakuwa na udhaifu, afya yake sio nzuri.
Aya, pokea sasa kwa kuwa Bwana amekusikia leo, anaenda kukubariki. Baba, katika jina la Yesu, giza ambalo limetanda juu ya mama huyu, giza litoweke. Nuru na mwanga wa mafanikio uanzie hapa leo. Mungu akupe wateja, Mungu akupe mafanikio katika kila nyanja, wewe na familia yako.
Amen.
Hatimaye ulipokea kanisa la Bwana, sanduku la Bwana, na kazi ya Mungu ingie Kilosa kupitia kwako.
Amen.
Kazi za giza zishindwe.
Zishindwe.
Mungu akupe msimamo huo usioyumba wala kutetereka.
Amen.
Atatembee kwa mwendo huo mpaka siku utakapomuona Mungu.
Amen.
Adui zako wawe ni adui za Bwana.
Amina.
Anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu.
Amen. Abarikiwe. Amen.
Enenda na uzima wako. Enenda na uzima wako. Amen.